Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shalom, na wasalimu kwa jina la Yesu. Wapendwa katika Kristo, ni wakati mwingine mwema. Ninamshukuru Mungu kwa fursa, ninamshukuru Mungu kwa kibali. Hakika haikuwa rahisi, lakini nimeona mkono wake akinipigania. Mungu amekuwa nami. Actually, without him ningekuwa sijui niko wapi sasa hivi, but I thank him very much. Aki Mungu sijui nitampa nini. He has been there for me. Ninapitia challenges, nimemwona akinibeba. Amenibeba pia familia yangu, watoto wangu, though ni wagonjwa but they are active, they are playing na wanafanya mambo mengi. Mungu ni mwaminifu. Kama we ni mgeni, please subscribe kupata fundisho ama somo litakalofuata. Kama we ni mwenyeji, endelea kujifundisha. Asante for supporting me. Hata nikipata likes kama tuseme tu hata 2 hata 3, nashukuru juu mtu kama na huyu ananisupport. Unajua like yako ni support already, Mungu akubariki. Na unajua subscription yako pia ni support. Maanake ukisubscribe hivyo pia wengine wanaona kumbe hapa kuna mambo mazuri, pia wanakuja they subscribe. Haya, kuna ule ambaye anauliza swali ya maybe huyo mwenye anauliza swali kupitia kwake kuna watu wanafunguka ama watu wanapata ufahamu na wanapata maarifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So I thank you all people. Ninawashukuru sana nyote. Nilikuwa na mafunuo hakika nilikuwa nina study Biblia, lakini Mungu ameweza kunionyesha vitu vingi katika hii sura ya 18 ikiwa kitabu cha Torati. Nitaanza na aya ya 9, lakini wacha nimwalike Roho Mtakatifu. Mtakatifu, uishie nitakase na unitumie kama chombo kwa utukufu wako. Baba, wacha mafunuo haya yakatubadilishe. Kila roho itakayozunguka, kila roho itakayotaka kuibuka na kuharibu fundisho hili, ninatia mbele ya roho hiyo giza na utelezi. Ninatia adui ambaye ni shetani na maroho zake, majini, mapepo, wote ninawatia upofu wanapojaribu kuja wakapate kuna giza na utelezi, wasiweze kuingia katika fundisho hili na kuharibu. Na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Vita vyetu sio vya damu na nyama. People, we are fighting against principalities. Tunapigana na wakuu, tunapigana na mapepo wabaya, tunapigana na falme. Ukisoma Waefeso 6 hivyo ukiteremka. So Mungu anasema tuvae silaha kamili. We are fighting against principalities, rulers of the kingdom of darkness. Wale mapepo ni wengi sana. Bila silaha, bila Mungu hatutaweza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Yeremia 33 mstari wa 3, tumuite Mungu atatuitikia, atatuonyesha mambo magumu na makubwa tusiyoyajua. So tunapomuita hakika anatufunulia mambo haya, sio kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wake. Yeye ndiye anayeendesha kila kitu. Anaponipa maarifa hayo huja na kuendesha kikamili. Manake sometimes anaweza tuletea tu mafumbo tukawa hatujui, lakini mwenyewe huja ufichua, uifanya kitu hiko tukajua kitu hicho kwa urahisi. Bwana asifiwe. So Torati 18 kuanzia aya ya 9, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Asionekane kwako mtu yani usiingie katika vitu hivi ambavyo Mungu anakukataza hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani kusacrifice ama kutoa kafara mtoto wako. Kuna taifa ambazo niliwaambia wana believe in deities ama miungu mingi. So vitu vya kutoa kafara kama ni first born ni kama desturi kwao ama mapokeo. So wamezoea kuvifanya vitu kama na hivi. So Mungu anatuambia tusifuatishe desturi za kigeni, yani tuache tamaduni hizi za kipagani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo. Wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakao wamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako Hakukupa ruhusa kutenda hayo. Mungu hajakupa ruhusa kutenda jinsi mataifa haya yanavyotenda. Anasema hata utakapo ungana nao ama kukuja kupatana nao, unapoona vitu ambavyo wanafanya, wewe usijiingize katika tamaduni hizo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe ni mkamilifu, uwe mkamilifu kwa Bwana. Hey, you be complete and perfect to your God. Yani uwe mcha Mungu, uwe righteous man, uwe mtakatifu na utii, obey God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu anasema mataifa haya utakayomiliki wao wanafanya vitu kama na hivyo, lakini wewe, bali wewe Bwana Mungu wako hukupa ruhusa kutenda haya. Bali wewe Mungu hajakupa ruhusa kutenda haya. Ina maana kuwa tunakaa katika dunia hii na kuna mataifa mengi ambayo nafanya yako na tamaduni zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama mila na desturi zao ama mapokeo yao. Sasa tunapoiga yale yanakuwa ni kama machukizo kwa Mungu. So nitaanza kufafanua moja kwa moja nikiwaeleza kwa kina, maana watu wanaweza kuwa wanafanya vitu hivi na wajui kama ni desturi geni na ni machukizo kwa Mungu. Siku ya mwisho unaweza enda kwa motoni ukidhani, unaweza enda motoni kwa kufanya uchawi wewe bila kujua ulikuwa unafanya uchawi ama ulikuwa unafuatilia mafundisho ya kichawi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So apigae ramli kwa Kiingereza wale ambao wanaelewa ni fortune teller, yani diviner. Saul consulted a medium, ule medium alikuwa diviner. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu fortune teller anakuja anakuambia, kwa mfano anakuambia mwaka wako wa kuzaliwa kama mwaka wako unaisha na nambari 6 ama 2 1, Mungu ananiambia Mungu ananiambia utapata gari, Mungu ananiambia utapata pesa. Haya, kama wacha nitumie mfano mwingine. Kama jina lako linaanza na herufi M ama N ama B ama J, Mungu anasema utapata gari, Mungu anasema utapata mwenza, Mungu anasema utaenda kwa mataifa mengine huu mwaka. So anakuambia share the link, comment there and share the link. Wapendwa, hao ni wapiga ramli, hao ni diviners ama fortune tellers. Watu hao ambao unawasikiza unaweza enda kuzimu kwa kuwasikiza. Haya, wengine ndio hawa, anakuja anasoma hizo card. Anasoma hizo card, tarot card, hivi vitu viko TikTok. Na hao watu wako na huge followers. Watu wanadhani ni watumishi wa Mungu, kumbe sio. Hao ni maagents wa kuzimu, wala ni wachawi tu kama wachawi wengine ama waganga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bado hao wa kupiga ramli, fortune tellers, kuna wale anasoma makadi, anakuambia mtu wako alienda, lakini fanya hiki na hiki, huyo mtu wako within 5 days ama within 1 month, lakini huu mwezi ukiisha tu watakuwa wameachana na ule ama mtu wako atakuwa amerudi. Hizo ni mambo ya kishetani, ni machukizo kwa Mungu. Hao watu wanatumia majini wala mapepo kufanya kazi hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani kama wewe ulikuwa na mtu, for example, mume ulikuwa na mke akaenda, ama mke ulikuwa na mume akakuacha, Mungu ni mweza yote. Unapoomba Mungu analeta mtu yule, anarudi katika maisha yako. Usiende ukaanza kufanya uchawi, yani wa kutumia vitambaa, mafuta, mara maji ama mishumaa kurudisha mtu huyu. Hivyo haviwezekani. Na wengine wanaongea vitu hivi wakidhani wako na Mungu, kumbe sio. Kuna roho tofauti ambayo inawatumia. Bwana asifiwe. Kama ushawahi wasikiza, omba msamaha ukatoke katika mambo kama na hayo. Haya, kuna mwingine, kundi ingine ya hao watu tumesoma tukaona mwaguzi. Mwaguzi ni ule sorcerer. Sorcerer ni hao ambao ni waganga, tuseme tu hivyo, ni waganga. Huyu mtu ukienda kwake, kama jinsi tulivyokuwa watu wa mataifa wengine tulikuwa tunaenda kwa waganga, unapata kama pengine umetupiwa jini ama pepo, anaanza kukuosha, kuna nyimbo anaimba, anachanganya madawa, unaoshwa, anaanza kutoa jini katika mwili, anakuambia hivyo. Wapendwa, waguzi si watu wa Mungu, wanatumia demonic powers, yani wanatumia nguvu za giza kufanya vitu kama na hivyo. Ndio maana unaona ukishaenda mwaguzi ama huyu sorcerer mwenye anatumia madawa kukuponya, unapata shida zako zimezidi na kuongezea matatizo na taabu.
Anakudanganya, anakutibu, kumbe ni balaa, anakuingizia mashetani, atakuongezea mwingine mkubwa na wengine wengi, kunyamazisha tu hizo, lakini bado utakuwa kwa vifungo. Watu hawa ni wabaya, na ndio maana wanaitwa sorcerers. They can kill you, yani wanaweza kuua. Kwa process ya matibabu hivyo wanaweza hata kukuua ama ukapata wamechukua kafara katika familia yako. Yani kafara imefanyika kwa sababu hizi pepo ambazo ziko pale zinazohusika na matibabu sio pepo nzuri. Na mnajua nyote kwa shetani hakuna kitu cha bure. Ni nipe nikupe. Anakuponya ili utoe kafara. Yeye anataka umtolee damu, umpe damu ama nyama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wala mpiga bao, wale wa kuinterpret omeni, yani omeni ni dalili. Anakuambia ukiona dalili hii bahati mbaya inakuja kwako. Yani ukiona huyu ndege analialia, huyu ndege analialia, mtu atakufa kwenu. Ama ukiona kitu fulani inaashiria kitu fulani kitatendeka. Nyote mmesikia watu kama na hao. Hao ni wapiga bao. So Mungu anasema ni machukizo, hizi ni desturi ama hizi ni tamaduni za kipagani. Kwa Mungu hakunanga eti hey, ukiona kitu fulani utakufa. Mnyama fulani anapoingia kwako utapata pesa nyingi, ama chukua mnyama fulani ama mdudu fulani ufuge kwako, atakuwa analeta pesa. Wapendwa, hizo vitu hazijaandikwa kwa Biblia. Hagai 2:8 ukiteremka hivi, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. So kama unataka fedha, unataka bahati nzuri, usiende kuchukua vidudu ama mapepo uje ufuge kwako ndio upate mali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wale ambao wanadanganywa, chukua hiki, hiki ndio kinaleta bahati kwako, hiki ndio kinaleta mvuto. Unapotaka mwanaume tumia hiki, mwanaume atakuja tu. Unapotaka hiki, chukua hiki. Huo ni uchawi. Huo ni uchawi na Mungu atakuadhibu vibaya. Bwana Yesu Kristo. Uchawi mwingine ni hapo wanakuambia chukua hiki, ukienda chukua dawa hii itakuwa na mvuto. Unapotaka ukuwe maarufu ama ukuwe na mvuto, tumia dawa fulani itakusaidia. Mungu anasema hizo ni desturi za kipagani. Unapokufa katika dhambi hiyo, Mungu atakuhukumu. Kama wewe ni Mkristo uliyeokoka, una claim uliokoka, lakini bado unaenda kuchukua madawa uko na biashara ili wateja waje kwako, unatumia madawa, mpendwa, huo ni uchawi. Wewe ni mchawi katika ulimwengu wa roho. Wewe uliyekuwa unafanya vitu hivi, uko na madawa katika nyumba yako, uko na vitu ambavyo unaamini kuwa nikiweka hiki kweli nitapata bahati. Sio hivyo. Kitu chochote ambacho hakijaandikwa Bibiliani, mpendwa, wachana navyo hivyo vitu. Mara kuna wengine katika TikTok ama mtandaoni, mtu unasikia washa mshumaa, chukua karatasi nyeupe, chukua kalamu, andika jina la mpenzi wako, sijui ongea maneno gani, hatawahi kukuacha. Mpendwa, huo ni uchawi. Huo ni uchawi, wacha kabisa. Wewe kama taifa teule, taifa takatifu la Mungu, usijihusishe na desturi za kigeni. Ninarudia tena, Mungu atakuadhibu. Hizi vitu ni machukizo kwa Mungu. Mungu anasema mtu yeyote atakayejihusisha na mambo kama na haya atamwadhibu mtu huyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna ule mlozi, wale wa kucast spell, wote ni medium. These are mediums. Apigae ramli, mwaguzi, mpiga bao, mchawi, mrozi, hao wote ni mediums. So kuna ule wa kucast spell, huyo ni mganga bado. Anaambiwa ukienda nyumbani kwako uweka hii dawa mahali fulani, alafu uanze kunuiza. Yaani ongea maneno, tamka haya maneno ili mtu mwenye alikukosea afe ama ule mwenye alikuacha arudi. So Mungu anasema hayo ni machukizo. Hayo ni machukizo sana. Usifatishe kanuni za dunia hizi. Kanuni ya dunia hii, yani customs. Na customs ni mila na desturi ama tamaduni za kipagani. Bwana Yesu Kristo, imani za kipagani. Kuna watu ni imani zao wanaishi kwa hizi vitu. Wengine pia wameokoka lakini bado wanaenda kwa makumbusho ya wafu, bado wanaomba kupitia kwa mizimu, bado wanafanya ibada za mapepo. Mungu anasema hapo atakuacha. Unapookoka unabadilika, unaachana na mila ama desturi ama mapokeo ya Familia ama jamii fulani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unasimama na neno la Mungu. Ingia kwa kanuni za Kikristo, fata taratibu za Kikristo na wala sio mambo ya kipagan. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ehe, shalom wapendwa, kama uko na swali utauliza na hakika tutasaidiana. Amen.